Ni siku nyingine tena tunakutana katika Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango nitakaye kuwa nawe hapa kwa takriban dakika 30 na kusihi uwe nami hadi tamati, kwani yapo mengi kwelikweli ya kuweza kukufahamisha siku ya leo. Tukianza kutazama mshike mshike, wananchi Yanga wameanza kwa kishindo kampeni ya kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC baada ya kuichapa KMC bila huruma mabao 5-0 dimba la Azam Complex Chamazi. Yanga wamefungua akaunti ya mabao dakika ya 17 kupitia mlinzi wa kati Dickson Job, kisha Stephane Aziz Ki akifunga dakika ya 58, Hafizi Konkoni dakika ya 69, Mudathir Yahya dakika ya 77 na Pacome Zouzoua dakika ya 80 ya mchezo. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa dimba la Azam Complex pale Chamazi.
Aziz Ki Magician kwenda kutengeneza nafasi, alimpunguza Rashid Chambo, lakini second ball
Pacome wakimwita profesa baadhi ya mashabiki wake. Pasi maridadi kabisa kwa Kibabage, aitumbukiza ndani kule, wanaomba penalti, mwamuzi asema chezeni mpira. Aziz Ki, pasi maridadi sana ile ya Zouzoua,
utasifu Nickson Kibabage, vipasi ya viwango. Mwamuzi bado akawapa faida ya wananchi kutengeneza shambulizi. Nikwambia Paskari, subiri kuona Master Key atafanya nini.
Anairusha ndani kule, Dimalisia bado anababatiza Konkoni, cheza na udaka golikipa. Yanga wakiomba iwe goli, mwamuzi anasema hapana. Mwamuzi anasemaje? Ngoja tuona kwa engo nyingine tena. Ehe, na
Naam, Wiliboli.
Wilbol Maseke kautoa ndani.
Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kutoa taji la ngao ya jamii msimu huu ni mwanzo mzuri kwa klabu hiyo kuelekea kutoa mataji mbalimbali wanayoshiriki msimu huu. Simba ilifanikiwa kutoa taji hilo mara baada ya kuibuka na ushindi katika mikwaju ya penalti dhidi ya watani wao wa jadi Yanga dimba la CCM Mkwakwani pale Tanga.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na msimu mzuri sana tangu kuanza kwa ligi msimu huu. Kuanza kwa ligi tunahesabia kuanzia kwenye ngao ya jamii. Tumeweza kufanikisha kuirejesha ngao yetu ya jamii kwa kushinda michezo yote miwili kwa maana nusu fainali na fainali yake na hatimaye kuchukua ubingwa. Unapochukua ubingwa kwenye ngao ya jamii, maana yake ni kwamba unawapa confidence wachezaji na mashabiki kuona kwamba tuna kikosi cha kuweza kupambana. Na ngao ya jamii ya safari hii ilikuwa ni ya utofauti kidogo, ilihusisha dakika 180 tofauti na miaka nyuma ilihusisha dakika 90 peke yake. Kwa kuweza kushinda ngao ya jamii yenye timu nne kubwa katika nchi husika, maana yake ni kwamba Simba safari hii tuna kikosi kilichokuwa bora. Tumetoka kwenye ngao ya jamii, tumekuja kwenye ligi kuu ya NBC, tumefanikiwa kushinda michezo yetu yote miwili. Hii ni mafanikio ya 100%. Tumeshinda dhidi ya Mtibwa Sugar, tumeshinda dhidi ya Dodoma Jiji. Mechi ya Mtibwa Sugar kidogo imetia doa baada ya kuruhusu goli mbili kutoka kwa Mtibwa Sugar. Lakini cha kufurahisha ni kwamba katika mechi hiyo tuliweza kupata mabao manne. Maanake ni kwamba tuna kikosi chenye uwezo wa kutengeneza na kupata mabao mengi katika mechi moja. Mechi ya Dodoma Jiji na vile vile imekuwa ni nzuri kwetu, na hiyo ndio imekuwa nzuri zaidi.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally ametoa tathmini ya michezo iliyochezwa hadi sasa katika ligi kuu ya NBC ambayo inaingia mapumziko kupisha mechi za kimataifa kwa ngazi ya klabu na timu za taifa.
Tathmini ya ligi kuu ya NBC, tukiangalia tu michezo hii miwili ambayo tumecheza, sisi kama Simba tumeridhika pakubwa na tumefurahi kuona timu yetu ina progress kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na tunaamini timu ikiendelea hivi hivi, wachezaji wakiendelea kuzoeana na kufahamiana, basi tutakuwa na timu tishio sana huko mbele. Lakini cha kipekee kabisa ni kuona ya kwamba silaha zetu zote zimerejea uwanjani. Hapa namzungumzia mtu kama General Moses Phiri ambaye katika mchezo ule aliweza kupata nafasi akacheza na akafunga. Lakini unamwangalia Phiri, kiwango chake bado kiko pale pale. Maana yake ni kwamba akiendelea kupata muda wa kucheza, Phiri atakuwa tishio sana huko mbele. Kwa hiyo kama Simba mpaka sasa tunatembea tukiwa tunatabasamu, tukiwa tuna furaha kuona kwamba tumefanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amesema miongoni mwa mambo yanayowasononesha wanasimba ni timu yao kuruhusu magoli, kwani jambo hilo hawajalizoea.
Simba hata tukikufunga magoli 10, ukatufunga moja tunaumia. Simba huwa hatupendi kufungwa, na ndio maana huwa tunawekeza sana kwenye kutafuta mabeki wazuri, kwenye kuimarisha safu yetu ya goalkeeping, kwenye kuimarisha eneo la ulinzi kwa ujumla, kwa sababu Simba hatupendi kufungwa hata kabao kamoja. Sasa mechi ya Dodoma Jiji imekuwa ni mechi ambayo tumefanikiwa pakubwa kwa sababu tumeondoka na clean sheet, lakini tumeweza kupata mabao mawili. Lakini cha kiupekee kabisa ni namna ambavyo timu yetu ilicheza katika mchezo ule.
Mashabiki wa Simba jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao juu ya michezo miwili ya timu yao katika ligi kuu ya NBC, wakishinda mechi mbili za awali na kuvuna alama 6 kileleni. Katika michezo hiyo Simba imecheza dhidi ya Mtibwa Sugar dimba la Manungu Complex Turiani Morogoro na kupata ushindi wa mabao 4-2 na baadaye ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji.
Kwanza tunashukuru kuwa kileleni kwa sababu inaonyesha kwamba msimu huu dhamira yetu inakwenda kukamilika. Tulivyoanza mwenyewe nafikiri umeona tumeanza vizuri. Tuna mechi mbili, tuna magoli 6 na pointi 6. Performance ya timu ni nzuri kulingana na opponent tunaokutana nao.
Simba kuwa kileleni unaweza ukafurahia, lakini furaha sio ya moja kwa moja. Unaiona Simba ile sio ninavyotaka Simba iwe vile. Sababu ukiangalia Simba hii imetoka kwenye pre-season, ukiwa kutoka pre-season kunakuwa kuna mazoezi magumu. Kwa hiyo Simba hii naiona itakwenda kuwa vizuri kwa sababu itaenda kuchanganya hapo baadaye. Sasa hivi tumepata ushindi, lakini sijaridhika na kile kiwango ambacho tumecheza sisi.
Kwa mtazamo wa ligi unavyoiona, unaiona ligi ya msimu huu kidogo inakuwa ni ngumu, kwa sababu iangalie Mashujaa ndio timu iliyopanda daraja, lakini imeweza kupata ushindi wa kwanza na Kagera Sugar tena kwa magoli 2-0. Lakini ukiichukulia timu kama Coast ilicheza uwanjani kwake ilipata draw, lakini baada ya kwenda Mtibwa pia ikapata draw. Lakini angalia Namungo wamefungwa katika viwanja vya nyumbani. Kwa hiyo unaiona ligi hizi mechi mbili walizocheza, unaiona ni ligi ambayo inaenda kuna ushindani. Yaani timu inapojitayarisha hata mechi ya ugenini inaweza ikapata ushindi.
Kwa msimu huu tumejipanga kuweza kuchukua vikombe vyote vya Afrika Mashariki na Kati na vyote ambavyo tulivyoshiriki kuanzia Super Cup pamoja na Ligi Kuu Tanzania pamoja na FA. Ni timu ambayo msimu huu tumeiandaa vizuri na kuziba mapengo na makosa ambayo tuliyofanya msimu uliopita, na ndio maana ukiamini kwamba tumeyaziba, tumeanza msimu huu kwa kuchukua kombe la Ngao ya Jamii.
Licha ya upepo gharika, lakini nahodha akisimama imara, basi chombo hufika salama, na ndivyo ambavyo imefika salama safari ya Simba katika Ngao ya Jamii 2023 kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, wakitawazwa kuwa washindi wa Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023.
Namna sasa tuungane na mwenzetu Ramadhani Ngoda ambaye yupo katika dimba la Azam Complex pale Chamazi, na kubwa na kwenda kuzungumza na makocha wa timu zote mbili pamoja na wachezaji katika mchezo uliomalizika hivi punde wa Young Africans dhidi ya KMC. Kwako Alwatan.
Coach, 3 points, 5 goals, clean sheet in the first Premier League match of the season. What's been the most impressive from your side?
I think the work of the team. I want to congratulate the player because they play from the beginning till the last second the game. They fighting, they running, they try to do all of his best. And I think we make very happy the fans. We play a brilliant football, I think, especially second half was fantastic.
Coach, 3 points, 5 goals.
We created chances, we dominate all the game.
Coach,
I cannot ask him anymore to this player. Very happy. We need to celebrate today, and tomorrow is another day. We need to think in Saturday.
Coach, 3 points, 5 goals, clean sheet in the first Premier League match of the season. What's been the most impressive from your side?
Naam, ni mwenzetu Ramadhani Ngoda alipozungumza na Miguel Gamondi, kocha wa Young Africans huyo, na nikombe radhi kwamba hatutaweza kuendelea na kile ambacho kimeendelea pale Chamazi. Na moja kwa moja tukiendelea hapa studio, mashabiki wa soka mkoani Arusha wametoa maoni yao juu ya nafasi ya timu za Tanzania zinazowakilisha kimataifa, wakiamini kwamba zitafika mbali kutokana na usajili mzuri uliofanywa.
Fantastic. We
Timu zetu nne ambazo ni kubwa tumezipeleka katika mashindano ya kimataifa. Tunao matumaini makubwa tukiangalia kila timu Umesajili wachezaji wakubwa kutoka nchi mbalimbali. Ukiangalia juzi Azam wamecheza na timu ya nje, wameenda kucheza nje. Kiukweli wamepoteza, lakini wana advantage ya goli moja.
Kwa sisi wa Tanzania hapa tuna matumaini makubwa, kwanza kwa timu zilizocheza juzi, ukiangalia Azam, ukiangalia Yanga na ukiangalia Singida zinajitahidi.
Azam na Singida japokuwa ana uzoefu sana, lakini wameonyesha mwanga mkubwa ambayo kupitia hayo tuna matumaini nao makubwa sana kwamba watafika hatua hata ya nusu fainali. Kuna Simba ambao wamesajili vizuri, kwa hiyo kutokana na hayo Watanzania tusio na mashaka yote katika mashindano ya klabu bingwa na shirikisho.
Tupate kwanza mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Asante kwa kuendelea kuwa nami katika Mshike Mshike Viwanjani. Kocha wa timu ya JKT Queens Esther Chabruma amesema kikosi chake kimejiandaa vyema kuelekea mchezo wao wa nusu fainali michuano ya CECAFA utakaochezwa Agosti 27, na sasa wanamsubiri yoyote atakayekutana naye mara baada ya kukamilika kwa michezo ya kundi A itayopigwa hapo kesho.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi yanaendelea vizuri, wachezaji wapo katika hali nzuri, hakuna mgonjwa, yani wote wako katika hali nzuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Lakini pia niseme yoyote atakayekuja sisi tutapambana naye kwa ajili kuhakikisha tunaenda kwenye fainali. Yani mimi sihofii mpinzani wangu kwa sababu wale wote tushawaona kwenye mechi zao za kawaida ambazo tunaweza kwenda kuangalia. Kwa hiyo si kikubwa tunachofanyia kazi mazoezini ili tuende tukafanye vizuri katika mechi yetu. Kwa hiyo sina ninayemuogopa zaidi ya kwenda kutafuta pointi 3.
Kikweli nilivyoona asubuhi nilivyoingia hapa, nikawa nikapata na butwa kuwaona watu wanaoshuka kwenye magari, kweli wako fit. Na nadhani kuja kwenu hapa mmeona mazingira jinsi yalivyo, yanaendana na ufiti au watu walionao. Mimi na watakia mafanikio mema. Kwa hiyo langu ni kuhamasisha wote walioko Tanzania kujitokeza kwa wingi, twende tukashangilie timu yetu na tuchukue ushindi kama ilivyo ada yetu sisi wa Tanzania, ushindi ni lazima.
Kiukweli tumeanza kuhamasishana kuanzia hapo nyuma kujiandaa kuja kwenye fainali tarehe 30. Kwa wote wanaamini kwamba fainali lazima tuingie na lazima tutachukua kombe. Kwa hiyo watu washaanza kujiandaa kutoka Kampala, kutoka Jinja, kutoka Western huko Mbarara. Watu wengi wako wanajiandaa kuja, kwa watakuwepo kwa wingi sana. Lakini pia hapa Jinja kuna Watanzania wengi sana. Kwa hiyo tuna uhakika watakuwepo.
Kocha mkuu wa kikosi cha Wauaji wa Kusini Namungo FC Cedric Kaze ametoa tathmini juu ya matokeo ambayo kikosi chake imeyapata kikicheza dimba la nyumbani pamoja na michezo ijayo pale ligi kuu ya NBC itakaporejea.
Hatujaanza vizuri ligi kwa ujumla, lakini kutoka mchezo wa kwanza wa JKT kuelekea mchezo wa pili wa KMC, nimeona improvement kubwa in terms of possession, in terms of timing za pressing na pia hata chances zenye tumecreate kwenye hiyo michezo miwili. Sema kama mchezo wa KMC ni bahati mbaya tukufunga, lakini ukiangalia kama tathmini tumefanya kama shot on target zinafika karibuni 7, karibuni 4 zenye 1v1 na kipa. Lakini kitu kikubwa ni process yenye tumo ndani kujitahidi kubadilisha timu kutoka kwenye timu yenye inakaa, inasubiri, inaziwia, inategemea counter attack wala transition za mbio mbio, kwenda kwenye timu yenye inakamata mchezo kwenye mikono, timu yenye inaweza ikapossess mpira, ikaenda mbele ikarudi nyuma. Nikidhani ni process ndefu.
Mashabiki wa timu ya soka ya Mtibwa Sugar mkoani Morogoro wameridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na kikosi chao katika michezo miwili ya ligi kuu ya NBC licha ya kupoteza mbele ya Simba Sports Club na kuambulia alama moja dhidi ya Coastal Union.
Mwenendo wa timu yetu ya mkoa hapa Morogoro, Mtibwa Sugar, naona ina mwenendo mzuri sana kwa sababu vijana wengi wanaaminiwa pale na falsafa ya mwalimu Habibu Kondo inaonyesha kwamba anawaamini vijana. Kwa hiyo wakipewa muda kidogo, matumaini watafanya vizuri sana msimu huu. Kwa hiyo matumaini yetu sisi kama mashabiki wa Mtibwa Sugar hapa Morogoro ni kuona timu yetu inashika nafasi 4 za juu kuwakilisha nchi kimataifa.
Ukiangalia Mtibwa mechi hizi mbili zilizoonyesha imecheza vizuri sana. Kwa hiyo kwa mwenendo jinsi itakavyo ligi, maana yake bado ndio inaanza, Kwa hiyo ikiendelea kucheza vile itaonyesha kitu ambacho ilikuwa inafanya miaka ya nyuma. Kwa hiyo inaonekana kabisa itafanya vizuri zaidi kupita msimu uliopita.
Kwa jinsi ninavyoona mwenendo wa Mtibwa kwa mechi hizi mbili, nahisi wana timu nzuri, wamejipanga msimu huu. Ni timu ambayo inakuza sana vipaji kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ni kama ni chuo cha mpira. Mwaka huu wana timu nzuri sana. Nimeangalia kwenye mechi zao mbili zote hizi wanacheza vizuri, wanajiamini. Kuna mapungufu mawili matatu mwalimu akiyafanyia kazi ya ushambuliaji pale mbele, na hakika watafanya vizuri zaidi. Ila msimu huu Mtibwa wako vizuri sana.
Kwa upande wa mashabiki wa Kagera Sugar, wao hawaridhishwi na mwenendo wa kikosi chao kutokana na matokeo mabovu ambayo wameyapata ya kupoteza katika mechi mbili za kwanza za ligi kuu ya NBC.
Timu yetu ya mkoa, yani timu ya Kagera Sugar imeanza kwa matokeo mabaya ambayo hayaridhishi, lakini naweza kusema tu kwa washabiki na wapenzi wa mpira ni kwamba kinacholeta faraja kidogo ni kwamba timu imecheza ugenini. Kwa unapokuwa unacheza ugenini, bila shaka utambue naye yule anayekukaribisha na amejipanga kushinda kwake.
Misimu karibia miwili ime kidogo tu ishuke daraja, maanake hiyo ingeshuka daraja, maanake sasa tungekuwa tuna timu. Na ukija kuangalia timu inaposhuka daraja ikaenda chini zaidi, kuja kuinua inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo tunapoona inapofanya vibaya, yani sisi tunaumia kama sisi washabiki wa Kagera Sugar tunaumia.
Kagera Sugar cha kwanza kabisa aliyetutoa barabarani mpaka sasa hivi timu unaona inahangaika, inapoteza michezo miwili mpaka sasa ni kwa sababu ya Maxime. Lakini kipindi cha Baraza tulienda vizuri na mwenendo wake. Baada ya mwenendo wake kuwa hai, tukawa tunapata matarajio kutoka kwa Baraza.
Mchakato wa leseni za wachezaji wa kigeni wa timu ya Kitayosce FC umekamilika kwa asilimia 80 na huenda ukakamilika kabla ya mchezo wao dhidi ya Singida Big Stars.
Afisa habari wa timu hiyo Pendo Lema amesema kwa sasa uongozi wa timu hiyo unahangaika na mchakato wa kukamilisha swala hilo na litakamilika hivi karibuni ili kuhakikisha kuwa wachezaji wote waliosajiliwa na timu hiyo wanacheza kwenye michezo yao ijayo.
Viongozi wetu wapo katika mchakato wa kumalizia leseni za wachezaji. Tukumbuke kwamba tulipata matatizo katika mchezo wetu dhidi ya Azam na sasa hivi wako katika mchakato wa kumalizia leseni za wachezaji na tumefikia 80% kuelekea kukamilisha zoezi zima.
Katika hatua nyingine, kikosi hicho kwa sasa kimejichimbia mkoani Morogoro kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao unaofuata wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Star.
We continue the hard work. I'm very happy here, I'm very content. We working very tough, very strong, and yeah,
Tunaendelea kufanya kazi kwa bidii na nina furaha sana. Tunajituma na kufanya mazoezi kwa juhudi kubwa.
we waiting the Singida.
Kwa hiyo tunasubiri mechi yetu na Singida.
We are not talk about Singida yet. We have the time, but you know, my philosophy for me, everyone team is the same.
Hatujakaa kuwazungumzia Singida na bado tuna muda, lakini kwa mfumo wa uchezaji wangu klabu zote zinafanana.
For me, not important is the name of the club.
Kwa hiyo kikubwa ni kujua jina la timu nitakayocheza nayo.
For me, important is my player, my tactic, my style, what we playing, my preparation, and no, everyone game is different.
Jambo kubwa kwangu ni kuandaa wachezaji na mbinu zangu kwa ajili ya alama tatu. Kwa hiyo kila mchezo ni wa tofauti na kiukweli unakuwa mgumu.
Morali iko juu kwa sababu tunajua hata mchezo wetu wa kwanza mashabiki waliona kile kilichotokea, lakini all in all hatutaki kuangalia kilichopita, tuna focus sana na mechi ambayo inakuja.
Suala la kutokupatikana kwa leseni za wachezaji wa kigeni wa timu ya Kitayosce ilipelekea mchezo wao wa kwanza dhidi ya Azam FC kushindwa kumalizika baada ya kipa na mlinzi wa Kitayosce kupata majeraha na hivyo kanuni kutokuruhusu mchezo kuendelea. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Mashabiki wa Dodoma Jiji FC wamekiri kuridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na timu hiyo kwenye michezo miwili ya NBC Premier League ambapo wameambulia alama tatu kwa kushinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja.
Uongozi kwa ujumla wa timu wamejaribu kumletea mwalimu wachezaji ambao walikuwa akiwahitaji kulingana na nafasi, na tumeona katika michezo miwili kumekuwa kuna mabadiliko tofauti ya timu ya msimu huu na msimu uliopita. Tumeona kuna mabadiliko msimu uliopita, tumesurvive sana kuhakikisha tunabakia ligi kuu, na msimu wa mwaka juzi nao vile vile tulisurvive, lakini na imani msimu huu top 4 tunaingia na tunaenda kushiriki kimataifa msimu ujao, Mungu akitujalia inshallah.
Tumejipanga vizuri, natumaini mchezo ujao tutafanya vizuri zaidi ya tulivyofanya michezo hii ambayo imepita nyuma. Tutapata matokeo mazuri kabisa na tutafika malengo ambayo tumetarajia kufika katika timu yetu ya Dodoma Jiji.
Timu iko vizuri tu, ni kidogo tu, ni kiongozi atakiwa aweke mambo sawa kidogo tu, mapungufu kidogo tu. Viongozi wamejiandaa vizuri, timu imetengenezwa, imesukwa, iko vizuri. Kwa hiyo wajiandae tu kule, wawe vizuri tu, au Mashujaa hatusumbui.
Kwa kweli timu hizi zingine sasa hazisumbui.
Hakuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakiwa na usiku mwema.